E bana, Zuchu ameweza kutudondoshea listi ya zile Top Tanzania 100 zinazotolewa kila wakati baada ya mwezi mpaka mwezi ama wiki mpaka wiki kupitia Boomplay playlist. Unaona sasa tumeona jinsi gani ambavyo ngoma tano zinapatikana katika zile Tanzania Top 100 playlist zinazopatikana ama zinazotolewa na Boomplay kila baada ya wiki. Basi Zuchu utamkuta kule akiwa anazishikilia namba tatu zote. Yaani namba moja utamkuta Zuchu na Joeboy, lakini pia namba mbili utamkuta Zuchu na Diamondplatnumz Cheche, namba tatu ni Zuchu na Diamondplatnumz Litawachoma. Alafu basi namba 10 unamkuta tena Zuchu pamoja na ngoma yake Wana. Ameonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo nyimbo tano zote ambazo zinamuhusu yeye basi zinazidi kufanya vizuri zaidi na anazidi kutuongozea Tanzania yetu, akizidi kutuwakilishia vizuri kinamna hiyo hapo. Na watu basi wameonyeshwa pia kuvutiwa ni kwa jinsi gani ambavyo yeye pamoja na Joeboy wamekuwa na chemistry nzuri hadi Nobody kuonekana kabisa kwamba ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi iko list namba 1, inafuatiliwa, inasikilizwa na inazidi kupendwa zaidi na watu wengi sana. Mimi nataka nikudondoshee ujumbe wa Zuchu baada ya yeye hapo kuweza kushare na sisi Tanzania Top 100 playlist kutoka katika Boomplay. Of course ni chati ya tarehe 16 Oktoba mpaka tarehe 22 Oktoba mwaka huu huu 2020. Akaandika haya pa Zuchu baada ya kuweza kupakia hiyo pia kati ya playlist ambayo imeweza kutolewa na Boomplay. Zuchu aliweza kuzungumza haya pa baada ya kuweza kupakia hiyo chati ambayo imetolewa na Boomplay list. Unaona, akaandika haya pa, mimi nakunukulia. Tuna nyimbo sana kwenye Top 100 Tanzania, akaweka vimoji vya kunyanyua mikono juu kusarenda, vimoji vinne, aka at Boomplay Music akatagi hivyo, lakini pia akatagi hashtag Nobody ambayo ameifanya pamoja na Joeboy Official, akasema hii ngoma bana ni namba 1, asanteni sana kwa kuendelea kuniweka juu ya chati. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza bidada Zuchu kwa kuwashukuru Watanzania wengi sana ambao wanazidi kumpigania kwa namna moja ama nyingine, lakini wanazidi kumfanya yeye pia aweze kuonekana kabisa kwamba yes, ni msanii ambaye anazidi kufanya vizuri zaidi na anazidi kuja na mtu mwingine wa kitofauti sana. Tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana wanazidi kuenjoy, wanazidi kuvutiwa na vitu vingi sana ambavyo anavifanya bidada Zuchu. Of course sasa watu wengi sana unajua walikuwa na mind vile ambavyo watu walikuwa wanazungumza sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakidai ya kwamba Zuchu ni kweli ni msanii ambaye amekuja vizuri, lakini ni msanii ambaye pia amepokelewa kutoka sehemu ambayo kiukweli imemkuza, imemfundisha na ni moja pia kati ya brand ambayo tayari imeshakuwa, and that's why na yeye pia anazidi kumake brand yake mwenyewe, lakini pia watu wanazidi kumfuatilia kitofauti zaidi. Katika hii Top 100 Tanzania playlist iliyotolewa na Boomplay, namba 1 mpaka 10 ndio nimekusogezea. Namba 1 mpaka 3 utakutana na bidada Zuchu akiwa na Joeboy Nobody, lakini pia hiyo ambayo yuko na Diamond na ingine pia yuko na Diamond, lakini namba 4 utamkamata Diamondplatnumz Unisumbui. Namba 5 sasa tunakutana na Dumi ya Nandy pamoja na Billnass. Namba 6 tutakuta Ozu pamoja na Baddest 47 Awapi, alafu namba 7 Alikiba Midioka, namba 8 tena ni Zuchu Nisamee, alafu namba 9 ni Jux Sio Mbaya, unaona. Lakini na namba 10 pia ni Zuchu Wana, kama nilivyokusogezea kwamba ametokea mara 5 kwenye Boomplay list ya Kitanzania. Almost kiukweli anazidi kutufanya hata na sisi tunakuwa proud naye kwa namna moja ama nyingine. Ni jinsi gani ambavyo watu wanazidi kumfuatilia, ni jinsi gani ambavyo anazidi kuipeperusha Tanzania yetu vizuri bendera, lakini pia ni jinsi gani ambavyo ni star mmoja wa kipekee sana ambaye ni wa kizazi kipya, ana muda mfupi sana katika industry ya music, lakini anazidi kuweka rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa na msanii ambaye ameingia kwenye game ya muziki kwa muda mfupi sana alafu akaanza kuzivunja hizi rekodi. Tusijisahaulishe bana, Zuchu ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya WCB, hajamaliza mwaka, ndio kwanza ni mchanga, ndio kwanza ni msanii ambaye sasa hivi anazidi kufanya vizuri, anazidi kuzirekodi tena historia za mziki kwa msanii ambaye aliwahi kutokea, ambaye alipata mafanikio kwa muda mchache sana, ingawa watu pia vile vile wanasema the push back. Tunazungumzia sehemu ambayo amestick, sehemu ambayo Amestay ni moja pia kati ya sehemu ambayo imemfanya yeye Zuchu kuendelea kuonekana kabisa kwamba yes, hichi kitu bana anachokifanya na sehemu ambayo amewekwa, sehemu ambayo pia imemkuza, imempokea, ikamfanyia brandi, ni sehemu ambayo kweli inafuatiliwa kinoma noma na watu pia ambao anaungana nao kufanya nao collab. Yani chemistry yake na Diamondplatnumz imeonekana ni chemistry pendwa, na ndio maana wamefanya ngoma na ngoma imehiti. Lakini pia chemistry yake na Joeboy kutoka Nigeria ni moja pia kati ya chemistry ambayo imeonekana yes zimeiva, na ndio maana ina hit mpaka sasa hivi na inasumbua sana katika Boomplay. Nobody ni moja pia kati ya ngoma ambayo ilisumbua sio kwenye Boomplay tu, lakini pia kwenye ma platform mengine, kwenye ma YouTube huko ni ngoma iliyosumbua, kwenye IG, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumeona kwa jinsi gani ambavyo watu pia vile vile hata ikija kwenye masuala ya kuipractice, kuplay, kuimba, kujirekodi, tumeona kama ni dance, tumeona. Of course ni moja pia kati ya ngoma ambayo ilikubalika na mpaka sasa hivi still inakubalika na watu wanazidi kuifuatilia zaidi. E bana, kuna mambo mengi sana ambayo huwa watu wengi wanajiuliza kulingana na vile ambavyo Zuchu alivyopokelewa na Watanzania, lakini pia vile vile ukiachilia mbali Zuchu kupokelewa na Watanzania, lakini pia hata industry nzima ya mziki watu wanajiuliza mbona kama Zuchu amepokelewa kwa aina tofauti na wasanii wengine wa nyuma, kama amekubalika sana kuliko ilivyokuwa kwa wasanii wengine wa nyuma. Yaani kuna utofauti wake kati ya Zuchu ambaye tulikuwa tumemuona jana juzi, lakini sasa hivi amekuwa pia mapokezi yake si ya kitoto, na watu wengi sana wakiwa wanarudi kwenye ile point ambayo mimi najaribu kukusogezea kukueleza tu ya kwamba Zuchu ni bidada ambaye hakuwahi kukata tamaa, bidada ambaye aliamini kwamba there is a day, kwamba kuna siku ambayo atafanya vitu vingi vya kitofauti. Lakini pia mziki au tukisema banga ambazo yeye anazipiga Zuchu ndio moja pia kati ya kitu ambacho kimemfanya yeye aendelee kufika mbali, kwa sababu ni bingwa wa kuandika, lakini pia vile vile ni bingwa wa kupangilia mashairi. Lakini pia mziki ambao amekuja nao Zuchu ni mziki kweli wa kizazi kipya ambao sisi tunauhitaji, lakini pia ni miondoko ya nyimbo ambazo zina mfanano na nyimbo zinazofanywa na kina Mbosso, kina Lavalava. So tunasema kabisa kwamba ana tofauti mkubwa na mambo ya kumfananisha basi ama kumweka katika laini moja Zuchu pamoja na Nandy. Ufafanuzi tayari ulishatolewa kabisa ya kwamba Zuchu ngoma anazozifanya ni tofauti sana na Nandy. Nandy yuko na ngoma ambazo zinafanywa na wasanii wengine hawa wa kizazi kipya za nyuma, lakini yeye Zuchu amekuja na miondoko ya kina Lavalava na Mbosso na wengine wengi ambao wako kwenye hizo mbanga za kudondoka na midondoko kama hiyo. Lakini yeye Zuchu ambaye pia vile vile mpaka sasa hivi watu wanazidi kuona ni kwa jinsi gani ambavyo anaitengeneza rekodi tena kwa Tanzania, anazidi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Ona mpaka sasa hivi kwenye moja pia kati ya ngoma 100 ambazo ziko top Tanzania, lakini yeye ndiye msichana ambaye anakimbiza kuanzia namba 1 mpaka namba 3, alafu hapo namba 4 mpaka namba 7 anawachia upenyo kidogo, namba 8 anaikamatia tena, namba 9 anaiacha, alafu namba 10 anaikamatia tena. Ni kwa jinsi gani ambavyo tunaona tukiendelea kuporomoka huko chini na pia akiendelea kufanya vizuri anaweza hata kuanzia namba 1 mpaka namba 10 akawa yeye. So tunaona kabisa kwamba movement yake sio ya kitoto. Chemistry ya Zuchu kwa wasanii wengi inaonekana kabisa kwamba si ya kitoto. Tumeona amefanya lingoma na Diamondplatnumz limehiti, kuna lingoma alifanya na Mbosso likahiti, kuna ngoma ambayo amefanya na Joeboy imehiti, na tunasubiri mangoma mengine mengi ambayo atafanya na wasanii wengine wakubwa, wasanii wengine wa tofauti. Tutaona je, ni kweli ni bidada ambaye ana uniqueness yake kwenye industry nzima ya mziki, na ni kweli kwamba banga zake ambazo yeye amekuja nazo na touch za kitofauti ndo zinamfanya yeye chemistry yake ionekane inamfiti kila msanii ambaye anajua kupangilia mashairi, anajua kuimba, kwa sababu ni bidada fulani hivi ana sauti fulani hivi ambayo ni iko unique sana. Alafu sasa mbanga ambazo amekuja nazo, ile midundo, alafu pia style ya mziki aliyokuja nao kama wakina Mbosso, kina Lavalava, ni moja pia kati ya style ya mziki ambayo utamfanya yeye aweze kupata chemistry na wasanii wengi zaidi, kwa sababu hapigi dancehall, anafanya mziki mwingine tofauti kabisa ama nje kabisa ya dancehall. Of course tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu anazidi kutuvunjia rekodi mbalimbali, anazidi kututengenezea jina letu la Kitofauti zaidi. Na pia vile vile ameendelea kusema mengi zaidi kwa kusema ya kwamba hizi zote ni shukrani za Watanzania wengi na wengine ambao hata sio Watanzania ambao wanazidi kumsupport na kuona ya kwamba anafanya vitu vingi vya kitofauti. E bana, mimi nimekusogezea katika zile top 100 ambazo zinapatikana hapa Kitanzania kutoka kwenye Boom Playlist. Basi kuanzia namba 1 mpaka namba 3 we got the Zuchu in the building, bidada wa kitofauti sana ambaye anazidi kuivunja rekodi na anazidi kuweka historia na rekodi nyingine tena ambayo itakuwa is very hot na haitoweza kuvunjwa na msanii yoyote ambaye anaweza akashikilia namba 1 mpaka namba 3 kutoka hapa Tanzania, lakini amekuwa the first one. Lakini pia hapo hapo pia ukisogea kwa chini kidogo ukienda namba 8 unamkuta, namba 10 pia unamkuta kwenye ile tu kwenye top 100 zile 10 tu za mwanzo pale namba 1 mpaka 10 unamkuta Zuchu pale akosekani, mara 5 ameapia. Lakini pia tukija sasa kwenye sehemu zingine tutamkuta pia anazidi kung'ana kufanya vingi vya kitofauti. Mimi ni Tatina wako Ania, na subscribe channel yetu ya YouTube ili usipitwe na mengi, alafu na bofya kialama cha kengele ambacho kitakujia kwenye screen yako. Hiyo hapo bana inakusaidia wewe kuendelea kupata notification na kupata update na kuhabarika zaidi, yaani usipitwe na mastori hata ili moja. Bye bye. Hata ili moja. Bye bye.